Waliofungua na wapo ambao hawajafungua maduka yao, lakini malalamiko yao yako pale pale kwamba mambo ya kodi, mambo ya misako, mambo ya machinga, mambo ya Wachina katika maeneo haya. Kwa hiyo jambo moja ambalo tumeendelea kuasa ni kwamba wale waliofungua tunawashukuru sana, na wale ambao wameendelea kufunga basi wasiwashinikize wale wengine ambao wamefungua maduka yao, amini maduka yao na kusababisha vurugu au fujo katika eneo hili. Lakini kiwango cha amani katika eneo hili ni kikubwa, hakuna fujo za aina yoyote. Biashara baadhi zinaendelea na biashara baadhi zimefungwa, lakini wafanyabiashara pia wakubwa huwa wana maduka haya kama showroom, lakini vile vile huwa wana maduka yao mengine makubwa ambayo tunaita ni magodown. Kwenye baadhi ya maeneo mengi ya magodown yako wazi, yanaendelea kufanya kazi na magari yanaendelea kupakia mizigo yao katika maeneo hayo. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, nchi hata siku moja huwa haiwezi kuendeshwa kwa migomo na wala haiwezi kuendeshwa kwa mashinikizo. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, falsafa yake ni ya kuhakikisha kwamba tunakaa kwa pamoja na kuendelea kuzungumza. Mnaweza mkaniuliza swali kwamba je, tumeshawahi kaa kwa pamoja? Ni kwetu tushawahi kaa kwa pamoja tangu mwaka jana. Yapo mambo ya kisheria ambayo lazima yaende katika mlolongo wa kawaida wa taratibu wa maboresho ya kisheria ya kodi, kwa maana ya tax system reformation. Ku overhaul mfumo wa kikodi wenyewe kwa ujumla wake sio jambo dogo, ni jambo ambalo linahitaji nyakati, linahitaji muda, linahitaji wataalamu, linahitaji budget na linahitaji vitu vingi sana. Kwa hiyo hivi ninavyoongea, baadhi ya wafanyabiashara viongozi wako kule Dodoma kwa ajili ya kuonana na kamati ya Bunge ambayo pia inahusika na masuala haya ya kibiashara. Kilichokosekana hapa ni ule tu uvumilivu wa kawaida almost ambao ndio umepelekea kuwepo na haya. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, kila mtu kabla hujafanya jambo lolote ni vizuri kaangalia. Hapa Kariakoo pana biashara za aina nyingi, wapo wafanyabiashara wakubwa, wadogo na wakati. Sasa mfanyabiashara mdogo na wakati, ndani ya siku moja hii ataanza kusafa, pengine hata kesho atasafa zaidi. Kwa hiyo ndio maana natoa wito, natoa rai kwamba migomo bado sio suluhisho. Mimi kama mkuu wa mkoa nikisema nianze ubabe hapa na kufanya vitu vingine vyote, naamini mimi kama serikali wala sitafeli sana, lakini ni muhimu kuchukua approach ya mazungumzo ya kujenga upya nchi, ya kufanya biashara kwa maslahi, ili angalau nchi yetu iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo naamini tukienda namna hiyo tutakuwa tumefanya jambo ambalo ni jema sana, na nataka niwathibitishie wale wote ambao wamefungua biashara, tutaendelea kuprovide ulinzi kwao, na hakuna mtu yoyote yoyote yule ambaye atafanya jambo lolote kwa wafanyabiashara waliofungua, na kama yupo atafanya lolote lolote, pia litafanyika hapo hapo mbele yao, ili kutoa funzo pia dogo kwamba tuendeshe nchi kwa mashawishiano ambayo yanaweza kuharibu amani hii ambayo tumekwisha jenga kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo huyo ndio rai yangu kwa wafanyabiashara wa Kariakoo.